Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan yuwafi naimahu wa yukafiu mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, mtazamaji wa channel ya Kauthar TV 24 hours, karibu tena katika kipindi chetu ambacho kinaendelea cha siha afya dhidi ya majini na uchawi na hasad. Sababu nzito zinazopelekea aliyesibiwa kwa magonjwa ya mashaitani wa kijini, aliyesibiwa na magonjwa ya kiuchawi au hasad na ain, kuweza kupona haraka na kusaidika na majanga yake kutatuka kupitia Qur'ani tukufu, maana kupitia visomo vya ruqya ya sharia. Tumetaja katika kikao cha kwanza, tulitaja Qur'ani inawatibu kina nani, tukataja hayo. Kikao cha pili tukaja kumalizia utata huo kwamba hii Qur'ani ni ya kina nani ambao wanaondokewa na matatizo na magonjwa yao kwa upesi. Kikao cha tatu tukaja kuzungumzia sababu tatu nzito za mtu kupona haraka kupita Qur'an. Kikao cha nne tukaja kuitaja sababu ya nne na tano na sita, ambapo sababu hizo zinapelekea mimi na wewe kupata shifaa ya upesi kupitia Qur'an. Na sasa hivi katika mkao wetu huu wa tano, kikao adhimu sana ambacho anayefuatilia chaneli yetu kwanza asubscribe na aguse kengele ili apate update ya kila kipindi kinachoendelea kwenye chaneli hii, apate faida. Na vile vile pia anaweza mtu kuacha comment yake, ima kwa swali anataka kujua au kwa ilmu zaidi ambayo kwamba labda itakuwa hatujahitaji hapa kwa uchache wa fahamu zetu. Pia hili lipo uwanja wazi. Na pia kwa wale wakosoaji ambapo hawakosekaniwi, pia nao wanaweza kukosoa wanavyotaka, lakini sisi wana Kauthar Ruqya Center tunatafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, wala hatufanyi hivi kutaka mapenzi kwa watu, kutaka wingi wa watu, lakini kusudio letu ni kuwafahamisha waja wa Allah ukweli kadri tunavyofahamu na tulivyojua katika dini yetu ya Uislamu. Kikao hiki cha tano tunakwenda kutaja sababu ya saba, jambo la saba na jambo la nane, ambapo majambo haya yanapelekea aliyesibiwa na matatizo ya mashaitani wa kijini ama matatizo ya uchawi na maradhi yake kuweza kupona kwa upesi kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala tueleze na Qur'an, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, au wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. E Muhammad, Ama hii neema Mola wako ya Uislamu izungumzie, ielezee, watu waweze kuifahamu na kuijua. Nasi neema hii aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kuwatibu watu kupitia madawa ya kiasli, madawa ya kisunna, na kuweza kuwatibu watu kupitia Qur'ani ambacho ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno yake Mtume alayhi salatu wasallam ambazo ni dua. Neema hiyo wallahi hakuna budi, lazima tuitangaze na tuieleze ili kupata kufika ujumbe huu kwa watu waweze kukoma kwaendea washirikina na watu wa khurafat na bid'a. Na wallah ni wengi ambao kwamba wamesaidika mno, alhamdulillah, wamesaidika mno, alhamdulillah, kupitia Qur'ani hii, kupitia dua hizi alizofundisha Mtume na kupitia ushauri na nasaha. Wala sio wote wanaofika ofisini kwetu wanasomewa tu, kuna wale ambao kwamba wanahitajia ushauri, matatizo yao kuondoka, wanahitajia kubadilisha mfumo wa maisha yao ili kuondokewa na majanga yaliyokwenda kuwazunguka. Naam, kuja pamoja nami ewe mtazamaji wetu unayefuatilia chaneli yetu hii katika kulifahamu jambo la saba ambalo linapelekea watu kusaidika upesi. Jambo hili la saba anasema alhirsu ala tilawati Suratul Baqara, kuwa na pupa na muri wa kuisoma Suratul Baqara fil bait, pale nyumbani. Yaani pale nyumbani iwe Suratul Baqara inasomwa kila wakati kisawasawa. Yule aliyesibiwa awe ana pupa ya kuisoma Suratul Baqara. Yule msomeaji anayesomea watu, yani arraqi au atabib, awe tabia yake ana furaha, ana pupa ya kuwasomea watu Suratul Baqara, na vile vile kuisoma kwenye nyumba. Fahia wala raib, kwa sababu hiyo Suratul Baqara wala hakuna shaka yoyote, hisnu hasini, ni ngome ya ngome, ni ngome ya anayetaka ngome ya kujificha, ni kinga kwa yule anataka kinga ya matatizo ya mashaitani. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume alayhi salatu wasalam. Mtazamaji wangu mpendwa, sikiliza hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam anaposema, anatoa amri Mtume wetu, iqra'u, ay someni nyote, someni. Raqi soma, msibiwa soma, ewe uliokuwa na afya yako pale nyumbani soma. Iqra'u, someni Surat al-Baqara, someni Surat al-Baqara. Fa inna akhadhaha barakatun, kule kuibeba na kuichukua kwa taadhima, kwa heshima na kuishi nayo ni baraka. Kule kuisoma kila wakati, kila dakika ni baraka. Wa tarkaha hasaratun, na kule kuiata kwake ukaiachilia mbali, ukitupilia mbali, basi ni hasara, ni madhara, ni matatizo. Wala tastati'uha albatala ay asahir, wala haiwezi kamwe kuivumilia na kuisubiria mchawi, mtu mwovu. Wa min adhimi barakata hadhihi sura, na katika uzito na ukubwa wa baraka za sura hii Al-Baqara, ma jaa ani nabii, ni katika yale mafunzo aliyokuja kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, annahu qala, kwa Mtume amesema, inna shaitana, Mtume anasema hakika ya shaitani wa kijini, shaitani wa kibinadamu, mwanga na mchawi na wengineo, mahusad. Inna shaitana, hakika ya shaitan yanfiru au yafiru, yanfiru min albayt, wanakimbia kutoka ndani ya nyumba, alladhi, nyumba ambayo kwamba tuqra fihi suratul Baqara, inasomwa ndani yake suratul Baqara. Hapa imekuja ni nyumba, na baadhi ya maustadhi au masheikhi wao wanaelezea nyumba peke yake ni kama Qur'ani muqayyad, haijaenea Qur'ani ni yani ni fukara. La, hapa imetajwa nyumba. Sasa ikiwa kwenye nyumba mashaitani anakimbia, je, kwenye mwili wako wewe mtazamaji? Je, kwenye mwili wako wewe raqi? Je, kwenye mwili wako wewe ndugu mtazamaji Muislamu, watabaki mashaitani wakati wewe umeshikilia Suratul Baqara, umeisoma kisawasawa, umejitahidi nayo? Ikiwa kwenye nyumba mashaitani wanakimbia, wanga wanakimbia, wachawi wanakimbia, je, kwenye kiwiliwili sasa ambacho ni kidogo, nyumba ni kubwa? Leo utasikia bana, hii ni muqayya, hii imekuja ni nyumba hii. Sasa Abu Hasanat anayesomea watu na mashaitani wanatoka biidhnillahi alkarim, na ni mashahidi wale ambao kwamba wanakutana na ndugu yao Abu Hasanat, ima katika ofisi ya Kauthar Ruqya Center au majumbani mwao. Mimi nikimwendea mtu amesibiwa mgonjwa, cha kwanza ni Suratul Baqara yote, na naweza kaamua kama ni siku 3 Baqara peke yake kila siku, kama ni siku 7 Baqara peke yake kila siku, na mwisho wa siku moja, mbili, tatu, mtu anasema alhamdulillah, jana leo sio kama jana, leo sio kama juzi. Suratul Baqara, wanakimbia mashaitani, wanakimbia wanga. Enyi wanga, sikizeni, sikizeni, hamuiwezi Suratul Baqara, wallah hamuiwezi. Enyi wachawi, wallahi hamuiwezi nyote, hakuna anayeweza. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mushrik, ni mwanga, ni mchawi, beba nyundo hiyo, hiyo ni nyundo, huiwezi wallah. Wayumkinu an yaqra'aha almaridu binafsihi, na inamkinika, inawezekana kwamba mgonjwa pia naye aisome hii Suratul Baqara kwa nafsi yake, sio kusubiri kusomewa tu ukapewa dua mbili tatu kama hizi soma asubuhi na jioni, soma kila baada ya sala. Ah, mbona nyingi ustadhi hizi? Ah, sio sheikh peke yake, sio raqi peke yake, sio tabibu peke yake akusomea tu kila siku kama maiti, anakuambia kama maiti. Hata wewe unao nafasi ya kusoma Suratul Baqara yote asubuhi na jioni, ya kusoma adhkaru sabah wal masaa, ya kusoma dua kuingia chooni kutoka chooni, kusoma dua za kuvaa nguo na kuvua nguo. Eh? Kama unataka pia ukivaa nguo haja kusomea raqi, ukivua pia haja kusomea dua ndio uvae. Hatari, hatari. Inatakiwa hata yule msibiwa naye ashikilizie utaji wa Allah tabaraka wa taala kisawasawa, au an tuqraa alaihi, anaweza kujisomea mwenyewe au kusomewa ikiwa hali imekuwa mbaya. Kama annaha law kurrirat tilawatuha tammatun bijihazi tasjili kulla yawmin au kulla laila, au pia kama itasoma sura hiyo ikakaririwa sura hiyo kwenye chombo, ima ni CD au ni memory au chombo chote cha kurekodi, akaisikiliza asubuhi na jioni, ama asubuhi mchana jioni, ikikariri, kana dhalika biidhni llahi sababan adhima limuafa ahlu dhalika albayt, hiyo inaweza kuwa sababu nzito kubwa Ya watu wa nyumba mzima hiyo kupata afya na siha, si mgonjwa peke yake. Min adha shayatin, kutokamana na maudhi ya sheitani. Na wallahi nyumba nyingi zina maudhi, sheitan amezitawala sana. Kwa hiyo ili maudhi hayo yaondoke kwa aliyesibiwa na magonjwa na kwa watu wa nyumba mzima, hebu tazameni taratibu hii, ekeni Suratul Baqara kwa nyumba zenu, kwenye TV zenu, kwenye simu zenu, kwenye ufa zenu, redio zenu hizo isome. Na vile vile hebu jiwekeni taratibu ya kuisoma nyewe wenyewe kwa midomo yenu, mtajipata kwamba mateso na makero ya mashaitani na wanga yanatoweka kwenye nyumba zenu kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama aftani bidhalika fadilatu Sheikh Al-Allama Ibn Jibrin hafidhahullah. Sheikh anasema kama alivyonitolea hii fatwa Sheikh Jibrin Allah amrahamu, kuonyesha taathira na adhima ya Suratu Al-Baqara. Jambo la nane ambalo nitakomea na jambo hilo, tukija tukisonga siku nyingine insha Allahu taala kwenye vikao vyetu, tukiingia jambo la tisa na la 10. Leo insha Allah tutaishia katika jambo la nane, alhirsu ala kathrati dhikrillah, ili tupone haraka, tutatukiwe haraka na majanga tuliokuwa nayo ya mashaitani na uchawi na hasad. Tuwe na pupa ya utaji wa Allah, dhikrullah subhanahu, muhafadhatu ala al-adhkar as-sabah wal masa, ipatikaniwe taratibu na tabia ya kuhifadhi na kudumu na dua za Mtume alayhi salatu wassalam za asubuhi na jioni, na kila mahali pana dua yake. Kuna za asubuhi na jioni, kuna za wakati wa kulala, kuna dua za kuamkia, kuna dua chooni, kuna dua kutoka chooni, kuna dua za kuvaa nguo, kuna dua za kuvua nguo, kuna dua za jimaa, kuna dua za wakati wa kula, baada ya kula, dua ya msikitini, kutoka msikitini, dua kuingia nyumbani, ya kutoka nyumbani. Maisha haya ni mzunguko wa maisha ya kila siku kwa Muislamu. Kwa hiyo Muislamu awe na pupa ya utajo wa Allah tabaraka wa taala, dhikrullah azza wa jalla, walmudawamatu ala qiraati alqurani, kisha Muislamu awe na tabia ya kudumu juu ya kuisoma Qur'an, wa mulazamatu istighfar, na ajilazimishe ajifungamanishe na adhkar, dua, lianna duaa silahu lmumin, kwa sababu dua ni silaha ya pekee ya kivyake kwa waumini, na hajaleta Mwenyezi Mungu dawa yenye manufaa zaidi ya dua. Hajaleta Allah dawa yenye afya, yenye manufaa, yenye kuleta natija kwa Muislamu zaidi ya dua. Kwa hiyo dua Muislamu ajifungamanishe nazo, wal istighfaru, na kuleta istighfar kila wakati, atake msamaha kwa Allah, atake msamaha kwa Mola wake. Watahassunu bil adhkari almashrua, na kujikinga kwa dua za kisheria zilizokwenda na sheria. Sio ustadhi, hakuna kisomo cha kufungia wewe mtazamaji, hakuna kwamba eti mtu afanyiwe kisomo wafungiwe waishi wanavyotaka, wasikilize manzele, wasikilize taarab, wasikilize bongo flava, watu wasikilize kila aina ya miziki ndani ya nyumba, washafanya kusoma na mwalimu wao, wasiswali, washafanya kusoma na mwalimu wao, baba aswali, mama aswali, watoto waswali, watu waswali wanavyotaka wao. Mwalimu ashakuja, ashafanya dua, ashafanya kisomo, ashazika mayai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mshazikiwa mayai, mshazikiwa nazi kavu, mshaekewa sijui mikatasinia kwenye vipembe vya nyumba. Nyie basi mkae tu. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kama waliokuwa na imani, wanaofanya ibada, wanaoshika dua, Allah anauliza hivi, wanadhani hawa wataachwa tu kwa sababu wameamini, wanasali, wanafunga? La, walaqad fatanna alladhina min qablihim, tuliwapa mitihani, matatizo waliokuwa kabla yao Waislamu huko nyuma, salafu na saleh. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Kusudio Mwenyezi Mungu kwenye haya matatizo na misukosuko, anataka kupambanua, kuweka peupe waliosadikisha dini yao kweli kweli na waliokuwa waongo. Sasa wewe ni muongo, wewe unanitazama, wewe ni muongo ama ni mkweli kwa Allah? Wewe ustadhi, somewa mimi, somewa mimi. Wewe unaijua Qur'ani kiasi gani? Na wewe unajua Qur'ani kiasi gani? Unaedai kwamba umesomewa. Wewe nenda ukunda kasomewa, kaenda mjini, kaenda zangu Nazara kasomewa, nilikuwa nasomewa sana. Wewe Qur'ani unajua kiasi gani? Unajua dua ipi na ipi? Hata kwenda chooni hujui, na hutaki kujua, na una time. Hata dua wakati wa kula hauna, wala tu kama mnyama. Ha? Mafundisho yote ya Uislamu umetupilia mbali. Ha? Mtazamaji mpendwa, tuko hapa kutanabaishana, tuko hapa kukumbushana na kuonyeshana ukweli ulipo wa ni nani anayestahiki upesi kupona kupitia Qur'ani. Sababu ya nane hii, awe mtu anapupa kwenye utaji wa Allah, sala ikifika iswaliwe, dua za asubuhi zisomwe, za jioni zisomwe, za kulala zisomwe, za kuamka zisomwe, kila pahali. Na ajifanyie kinga yeye mwenyewe binafsi kabla aende akasema nitaka kisomo cha kinga. Jamani, waqad awridat wuridat jumlatan minha, na zimepokelewa zimekuja dua nyingi tofauti tofauti katika sehemu ya pili ya kitabu hiki tunachokisoma. Dua hizo insha Allah taala tutakuja kuzitaja kwenye vikao vinavyokuja huko, kikao cha sita au kikao cha saba au kikao cha nane. Sasa hivi tupo kwenye kikao chetu cha tano. Tumetaja sababu ya saba na sababu ya nane nzito ya wewe na mimi na familia zetu na Waislamu wote kwa jumla kuweza kusaidika upesi kupitia Qur'ani tukufu wanaposoma wao wenyewe au kusomewa. Insha Allah katika kikao hiki cha tano tutakomea hapo. Sitaki kurefusha maneno kwa sababu maneno yaliokuwa bora maqalla wadalla ni yale mujaz machache tena yanayogusa mahali na kutibu ugonjwa, kwa sababu sisi sote ni wagonjwa. Tukishaenda kwa mwalimu sasa tumkaa yeye ndo asome, sisi tukaa atusome atusali, tuna haja na ibada, kisha malawama tu, bana mimi pesa zangu zingiwa sana kwenye visomo, hata sitaki tena visomo, sasa tena walimu. Yeye ana swala mwaka mzima hajaswali, mpaka kwa mbinguni naona kama amefungiwa huko, hayuko tena. Sasa kazi yako la mwanadamu tu, lakini mwenyewe nafsi yake kuilaumu kwamba imekaa mwaka mzima bila sala, amekaa mwaka mzima bila ya ibada, bila istighfar, bila kumswalia Mtume, bila dua yoyote. Siku hizi hata Qur'an haifanyi kazi, wewe ndio ufanye kazi. Kitabu cha Allah kinafanya kazi, ni muujiza ala taaqubi sinina bisinin, miaka kwa miaka. Acha maskhara bana. Wale wote ambao wamesibiwa na maradhi yanayofungamana na mashaitani wa kijini au uchawi au hasad, Karibuni katika ofisi yetu ya tiba za Qur'an na Sunna, Kauthar Ruqya Center, iliyopo mjini Mombasa, Likoni, mtaa wa New York, katika jengo la Boston. Pata mawasiliano kupitia nambari zetu za simu ambazo utazipata hapo za ndugu Abu Hasanat, na utasaidika biaunillahi subhana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.